Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zina trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na taarifa kutoka Spotify, wasanii wa Tanzania ambao wamesikilizwa sana kwenye digital platform ya Spotify, ambao wamesikilizwa sana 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 kwa Tanzania hii, ambao wamesikilizwa sana, nani ameongoza, nani kani hivyo, yani unajua zile nani kasikilizwa sana mpaka sasa hivi. Jana naweza kuletea habari ya msanii au wasanii ambao wamesikilizwa, wametazamwa YouTube sana. Nadhani naweza kuwasogezea taarifa. Diamond alikuwa wa kwanza, wa pili alikuwa ni Rayvanny, wa tatu alikuwa ni Harmonize, vitu kama vile wakina Mbosso, Zuchu hivyo, yani wote wakina Alikiba alikuwemo, kina Mac Voice waliweza kuingia. Lakini leo hii hapa ni taarifa ambayo inahusu wasanii ambao au wasanii 10 ambao wamesikilizwa sana, wasanii 10 waliosikilizwa sana zaidi Spotify mwaka 2021 kutokea Tanzania. Wasanii wa Tanzania ambao wamesikilizwa sana Spotify mwaka 2021 mpaka leo kufikia mwezi wa 12, waliosikilizwa sana ni kama hawa wafuatao. Nakusomea kwanza, hii ni orodha ya wasanii wa Tanzania na orodha ya wasanii wote pamoja na nje waliosikilizwa zaidi Tanzania kupitia mtandao wa Spotify mwaka 2021. Hapa ni wasanii kwanza hawa ni wasanii ambao wameweza kutajwa. Hapa naona namba 10, namba 10 aliyeongoza kwa kuweza kusikilizwa sana ni Jux. Ameweza ndo amekuwa nafasi ya 10. Kwa hiyo Spotify Jux yumo na yupo nafasi ya 10. Nafasi ya 10 imechukuliwa na Jux. African Boy huyu anafanya vizuri. Kwa hiyo amekuwa nafasi ya 10. Namba 9 imeenda kwa Darasa, ndo naye pia amechukua nafasi ya 9 akiwa amesikilizwa na yeye miongoni mwa wasanii waliosikilizwa sana kwenye Spotify. Namba 8 imeenda kwa Nandy akiwa amesikilizwa sana Spotify. Namba 7 imeenda kwa Zuchu, amesikilizwa sana Spotify. Namba 6 imeenda kwa Marioo, amesikilizwa sana Spotify. Namba 5 imeenda kwa Rayvanny Vanny Boy, amesikilizwa sana Spotify, nafasi ya 5. Namba 4 ni Mbosso, kasikilizwa sana Spotify. Namba 3 ni Alikiba akiwa amesikilizwa sana Spotify. Na namba 2 ni Harmonize, kasikilizwa sana Spotify. Na namba 1 inaenda kwa Diamond Platnumz ambaye tunasema kwamba siku zote huyu ni kichwa. Ndio maana mama yake alimtaga Nasibu kichwa, kwa sababu always kwenye namba zote yeye anakuwa huwa ni wa kwanza. Jana tunaweza kuletea ile listi, alikuwa amesikilizwa na alikuwa ametazamwa YouTube, alikuwa ametazamwa na watu milioni 29.4 na akawa hayajatoa album yoyote, ametoa tu nyimbo moja moja vitu kama vile. Lakini Harmonize ambaye ametoa albamu alikuwa amesikilizwa na watu milioni 18. Alikiba ambaye ametoa album nyimbo 16 alikuwa amesikilizwa na watu milioni 7. Diamond akawa ameshika namba 1 akiwa amesikilizwa na watu milioni 29, ametazamwa na watu milioni 29 kwa mwezi wa 11. Kwa hiyo na hapa tena inakuja orodha ya wanamuziki wa Tanzania waliosikilizwa zaidi Spotify 2021. Diamond tena anasimama namba 1. Namba 1 Diamond Platnumz, namba 2 Harmonize, namba 3 Alikiba, namba 4 Mbosso, namba 5 Rayvanny, namba 6 Marioo, namba 7 Zuchu, namba 8 Nandy, namba 9 Darasa, namba 10 Jux. Lakini pia wanamuziki wote waliosikilizwa zaidi Tanzania Spotify. Wanamuziki wote waliosikilizwa zaidi Tanzania Spotify, orodha yao pia imeweza kutolewa. Hapo tunatoa wanamuziki wote, yani wote duniani waliosikilizwa Spotify sana. Yaani sio kwamba labda eti ndo Diamond kwa yupo nafasi ya ngapi ukasema kwamba hey, amewazidi wakina nani? Kwa Tanzania kidunia nani anayesikilizwa Spotify hapa Bongo Bongo? Nani anayesikilizwa sana? Kwa sababu unakuta Diamond kaongoza kwa Tanzania, lakini kumbe kuna wasanii pia ambao wanasikilizwa wengine pia. Sasa kidunia Diamond pia ameweza kuingia, sio peke yake, lakini pia kuna wakina Harmonize wameweza kuingia, lakini sa namba wanatofautiana. Kidunia wanamuziki wote waliosikilizwa zaidi Tanzania Spotify 2021, namba 10 imeenda kwa Ed Sheeran, namba 9 imeenda kwa Wizkid, namba 8 imeenda kwa The Weeknd, namba 7 imeenda kwa Harmonize, namba 6 imeenda kwa Chris Brown, namba 5 imeenda kwa Kanye West, namba 4 imeenda kwa Burna Boy, namba 3 kwa Diamond Platnumz, namba 2 Justin Bieber, alafu namba 1 Drake. Hawa ndo wasanii waliosikilizwa sana Spotify duniani kwa Tanzania. Kwa hiyo wa kwanza ni Drake, anafuatiliwa sana Spotify Tanzania, watu wanafuatilia sana. Namba 2 ni Justin Bieber, alafu namba 3 ni Diamond Platnumz, anafuatiliwa sana. Namba 4 ni Burna Boy, namba 5 ni Kanye West, namba 6 Chris Brown, namba 7 Harmonize, Namba 8 The Weeknd, namba 9 Wizkid, namba 10 ni Ed Sheeran. Hawa ni wasanii ambao wamesikilizwa Spotify kwa Tanzania. Lakini kwa Tanzania tukichukua tu wasanii wa Tanzania, namba 1 ni Diamond, namba 2 Harmonize, namba 3 Alikiba, namba 4 Mbosso, 5 Rayvanny, 6 Marioo, 7 Zuchu, Nandy 8, Darasa 9, 10 Jux. Hao ndo waliosikilizwa kibongobongo, wasanii wa Bongo. Kwa hiyo hizo kwa taarifa jamani, za wasanii wetu ambao wamefanya vizuri kwenye Spotify, wameweza kuingia. Lakini pia ukiachia hiyo, kuna nyimbo za wasanii Tanzania zilizosikilizwa zaidi Spotify. Nyimbo za wasanii zilizosikilizwa zaidi Spotify Tanzania. Nyimbo za wasanii zilizosikilizwa zaidi Spotify Tanzania. Wimbo namba 1 ambao umesikilizwa sana Tanzania ni hiyo hiyo hiyo, waiona hiyo. Ngoja tuanzie hapa, tuanzie kwanza namba 10 kwanza. Ni Mama Amina featuring Sho Madjozi ya Marioo imesikilizwa sana. Namba 9 number 1 featuring Zuchu, ni number 1 ya Zuchu na Rayvanny. Ni ya Rayvanny by the way, ni Rayvanny featuring Zuchu, wamekosea tu kuandika. Namba 8 ni Wa ya Koffi ya Diamond featuring Koffi. Namba 7 Jeje Jeje ya kwake Diamond Platnumz. Namba 6 ni Marioo, na namba 5 Ndombolo, Ndombolo, ai Ndombolo ni ya kwake King Alikiba, na namba 4 ni Baikoko ya kwake Mbosso featuring Diamond Platnumz. Namba 3 Suka Ali ya kwake Zuchu, alafu namba 2 ni Loyalty featuring Marioo and Nandy, ni ya Darasa hii. Alafu namba 1 ni hiyo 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 waiona hiyo Lokesha Popo. Kwa unamwona Diamond hapo kaingiza nyimbo 4. Kuna nyimbo ya hiyo ambayo yupo, kuna nyimbo ya Baikoko ambayo pia yupo, kuna nyimbo ya wa ya kwake, alafu kuna nyimbo ya Jeje. Diamond kaingiza nyimbo 4, Zuchu kaingiza nyimbo 2. Hapa namuona Harmonize simuoni, Alikiba namuona, Marioo kaingiza nyimbo 2 na vitu kama vile. Hao ndo wasanii waliosikilizwa sana. Lakini pia ukiachana hivyo ni nyimbo zilizosikilizwa zaidi Tanzania. Nyimbo zilizosikilizwa zaidi Tanzania Spotify kidunia sasa hapa Bongo Bongo. Ya 10 ni ya kwake inaitwa ya Dua Lipa. Ya Dua Lipa akiwa msikiliza Da Baby. Lakini ya 9 ni Joeboy, ngoma inaitwa Sip Alco. Namba 8 ni Leave the Door Open ya kwake Silk Sonic. Lakini 7 Infinity ya kwake Omah Lay, ya Olamide, lakini amemshirikisha Omah Lay. Lakini namba 6 ni ya kwake hiyo ya Diamond Platnumz akiwa ameshirikisha Focalistic. Namba 5 Industry Baby ya Lil Nas. Alafu namba 4 Stay ya kwake The Kid Laroi na Justin Bieber. Alafu namba 3 Nrani ya kwake Chike. Namba 2 Montero Lil Nas. Alafu namba 1 ni ya kwake Justin Bieber akiwa amemshirikisha Daniel Caesar, inaitwa Peaches. Hizo ni baadhi ya orodha nimetoka kuwaletea, nadhani mtakuwa mmezipata kwa uzuri zaidi.